Wanadamu upo wapi? Kwa naomba unifuatilie kwa umakini, alafu tutafika mahali pazuri. Na neno ambalo linatuongoza linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 3. Na niombe kwa wale ambao Kiswahili hakisikiwi vizuri, basi wanaweza wakapata mtafsiri. Asante sana, asante sana. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Tusome tena. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na nitoe tu introduction kidogo. Tunaishi kwenye ulimwengu wa tofauti sana na ulimwengu nyingine zote zilizopita. Tunaishi kwenye kipindi ambacho kasi ya mabadiliko ni kubwa sana sana, tofauti na kipindi kilichopita. Mimi nimezaliwa miaka ya 80, na kipindi nakuwa tumekuwa kwenye ulimwengu wa tofauti sana sana na ulimwengu tunaoishi leo. Na tangu miaka ya 2000 tumeona mengi sana yakitokea na mambo mengi yakibadilika kwa kasi kubwa sana sana. Kipindi sisi tupo, hata simu hazikuwa sehemu ya maisha yetu. Simu ambazo mimi nazikumbuka ni simu za mezani za kuzungusha. Lakini kuanzia mwaka 99 nadhani zikaanza kutoka simu fulani hivi kubwa kubwa, hazikai mezani, unatembea nao, lakini ni kubwa kweli kweli. Kipindi hiko bado ni kupiga tu, mtu anasikia sauti, na hapo wengine hawaamini kwamba hivi nikiongea hapa mtu wa upande wa pili anaweza akasikia. Baadaye kwa mara ya kwanza tukaanza kushangaa kwamba naweza nikaandika message, ujumbe hapa na uandika kwenye simu yangu, alafu muda huo huo huyu mtu anaupata huo ujumbe kule, na yeye anaweza akanijibu, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunaandikiana barua. Unaandika barua, unaipeleka posta, unasubiria mpaka hii barua imfikie huyu mtu, unasubiria majibu, unatuma ujumbe wako kwenye karatasi, unasubiri baada ya wiki 3 ndio unapata majibu. Na kwa kuwa hapakuwa na ule uwezo wa kujibizana mara kwa mara, hata barua zetu na maneno yalikuwa tofauti sana. Wale wenzangu na mie mtakumbuka, naanza na barua yako kwako mpendwa Goreti, ni tumai langu kwamba barua hii itakukuta salama, wewe uliye mbali na upeo wa macho yangu. Alafu unaanza kutiririka pale, huna uhakika kama ataisoma yeye peke yake au mtu unayemtuma naye atasoma. Kwa kulikuwa na changamoto. Ila sasa hivi unaweza ukatuma message, sasa hizi unatuma picha, sasa hizi mnapigiana paka video call, mmekaa hivi mnaonana, mwingine yuko Marekani, wewe upo Tanzania. Sasa hizi unaweza ukakaa hapa unahudhuria ibada Tokyo, Japan, ukiwa Kibaha au Mtoni Kijichi. Maisha yamebadilika sana, na kasi hii ni kubwa, teknolojia ni kubwa sana. Kuna kipindi ilikuwa ndoto kwamba mtu anaweza akakaa sehemu bila nguvu yake yoyote, bila miguu, akasogea kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine. Lakini sasa hizi watu wanakaa kwenye ndege, wanapaa, wanapita angani, wanavuka bahari, milima, mabonde, wakiwa juu, wamekaa tu comfortable. Kwa kuna kasi kubwa sana. Na Daniel sura ya 12 anasema siku hizi tunazoishi maarifa yataongezeka na watu wataenda huku na kule. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi ambacho ni cha tofauti sana sana. Pamoja na mabadiliko hayo, hata dhambi zinazofanywa siku hizi na zenyewe zimechukua sura tofauti sana na dhambi za zamani. Uasi wa sasa hivi ni uasi mkubwa sana. Kwa miaka ambayo sisi tulikuwa tunaishi, kuna vitu ulikuwa huwezi kuvisikia hadharani, hata kufikiri kwamba vipo. Lakini kwenye zama hizi tunazoishi, kuna vitu tunaongea kwamba vipo, tunashangaa. Binadamu, mwanaume anashiriki tendo la ndoa na mwanaume mwenzake, na sio tu wanashiriki, wanaoana kabisa mbele za mashahidi, wanafungishwa ndoa kanisani, wanaitwa Mr. and Mr. Tulizoea Mr. and Mrs., lakini sasa hivi Mrs. and Mrs. wanaweza wakafungishwa ndoa na wakaenda. Kwa hiyo tunaishi kwenye kipindi cha ajabu sana na pameporomoka sana kimaadili. Sasa neno la Mungu linauliza, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa natamani tuangalie mojawapo ya misingi ambayo imeporomoka kwenye kizazi chetu, ili tuweze kuelewa haya yanayoendelea yanaendelea kwa mrengo upi, na pengine mwenye haki nafasi yake ni nini. Zaburi ya 115 mstari wa 16 unasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sasa katika hiyo nchi aliyowapa wanadamu, Mungu aliweka utaratibu, na utaratibu ambao Mungu aliuweka ni utaratibu wa yeye kuyafikisha mamlaka yake kwenye nchi hii ambayo amempa mwanadamu. Tunajua kabisa Mungu wetu ni mfalme na ndio mmiliki wa vyote tunaoviona na tusivyoviona. Kwa hiyo amempa mwanadamu nchi hii kwa utaratibu kwamba huyu mwanadamu akazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitiisha. Vitu vingapi? Akazae na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitiisha. Vitu vingapi? Vitu vinne. Kwa hiyo Mungu anafungua kinywa chake kuongea na mwanadamu. Cha kwanza anachoongea naye, na tunajua mwanadamu ambaye Mungu alikuwa anaongea naye alikuwa ni nani? Adamu. Anaongea naye, anampa maelekezo. Anampa maelekezo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na mstari wa 15 na mstari wa 17. Kwa hiyo Bwana Mungu anamweka mtu kwenye bustani, anampa maelekezo. Kuna yale maelekezo general mtu aliyapokea kwamba mkatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, kila kiendacho na kitambacho juu ya nchi. General, maelekezo ya walimwengu. Alafu kuna yale maelekezo ya specific individual, specific instruction kwa Adamu kwamba pamoja na kwamba nataka walimwengu wote mkaijaze nchi na kuitisha, lakini wewe sehemu yako na kuweka hapa kwenye hii bustani, bustani hii ukailime na kuitunza. Anampa hayo maelekezo. Alafu mstari wa 18 Mungu anamwangalia mwanadamu anasema, huyu hii kazi ni ngumu, hataweza kuifanya peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mstari wa 18 tunaona Bwana akimtengenezea Adamu msaidizi, lakini msaidizi huyu Mungu anamtoa ndani ya Adamu. Jamani, amina. Anamtoa ndani ya Adamu. Ila mkataba kati ya Mungu na mwanadamu na yale maono na maelekezo alimpa nani? Adamu. Alimpa Adamu. Sasa Huo ndio msingi. Huo ndio msingi. Kwa Adamu alikuwa na kazi moja ya kuyatafsiri yale maono ya familia ambayo ameyapewa na Mungu kwa familia yake, na kuyasimamia yatokee. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu akikupa maelekezo uyasimamie. Maelekezo yake yasiposimamiwa anakuja kwa nani? Kwa wewe uliyepewa maelekezo. Kwa Mungu moja kwa moja tunajua wote kabisa aliyekula tunda ni nani. Tunajua kabisa aliyekula tunda ni nani. Lakini Mungu moja kwa moja anapokuja anamuulizia nani? Adamu, upo wapi? Adam ndio msemaji sasa wa familia. Anaanza kujikanyaga na wote tunajua kilichotokea. Sasa mimi ninapoona mambo haya yanaendelea sasa hivi ulimwenguni sishangai. Kuna misingi imetikiswa. Wanaume wengi hawapo kwenye nafasi zao. Najua wakina mama wana semina yao nzuri sana, wameanza nayo muda na wataendelea. Niache tu kwa hizi dakika chache niongee mambo yanayowahusu wanaume na kukaa kwenye nafasi zao. Wanaume si tupo kabisa. Mfumo ambao Mungu aliuweka duniani umetafsiriwa vizuri sana kwenye kitabu hiki cha Mwanzo, kwa sababu ndio misingi. Lakini na Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 11 na mstari wa 3, akawa anakumbusha mnyororo wa maelekezo wa Mungu, mnyororo wa majukumu. Kwa hiyo katika mfumo ambao Mungu aliuweka, mnyororo wa maelekezo na majukumu, Mungu ni kichwa cha Kristo. Alafu Kristo ni kichwa cha nani? Soma vizuri, ni kichwa cha nani Kristo? Hapana, soma vizuri, kichwa cha nani? Sisikii. Ni kichwa cha nani? Cha kila mwanaume. Ni rahisi sana ukisema kichwa cha mwanaume ukajiondoa wewe ambaye haupo kwenye ndoa, kwamba kwa kuwa mimi sijaoa. Kristo ni kichwa cha nani? Cha kila mwanaume. Every man. Mguse mwanaume mwenzako. Alafu mwanaume ni kichwa cha nani? Someni vizuri, kichwa cha nani? Kwa Mungu hajakosea. Kristo ni kichwa cha kila mwanaume, lakini mwanaume ni kichwa cha nani? Sio kila mwanamke. Sio kila mwanamke. Ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Na Mungu ni kichwa sio cha kila Kristo, cha Kristo. Sasa Paulo ameona atufundishe atukumbushe kwa sababu misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Majukumu ya mwanaume, hebu andika. Kwa mtazamo huu wa Mungu, majukumu ya mwanaume. Jukumu la kwanza la mwanaume, anapokea maono kutoka kwa Bwana. Na mara nyingi maono ambayo Mungu anampa mwanaume sio maono ya muda mfupi. Anampa maono ya vizazi. Anampa maono ambayo yanavuka mipaka ya vizazi. Kwa sababu kwenye kiuno cha mwanaume amebeba mbegu za vizazi. Kwa hiyo Mungu anaposhusha maono, maelekezo kwa mwanaume, Kristo anapojifunua kwa huyu mwanaume, anampa maelekezo ya vizazi. Jukumu la kwanza la mwanaume ni kujiunganisha na Kristo, kupokea mwelekeo, mrengo wa maisha. Na mimi niwaambie, kuna wanaume na wavulana. Sijajua wewe hapo ni mvulana au ni mwanaume, lakini mwanaume anayetajwa hapa ambaye Kristo ni kichwa chake ni mwanaume ambaye amejiunganisha na Kristo kupokea nini? Maelekezo. Wanaume tupo. Kwa hiyo utaona Mungu anamuita Adamu anampa maelekezo. Mungu anamuita Ibrahimu anampa maelekezo. Anamuita Yakobo anampa maelekezo. Anaambia huko kuna mataifa mawili hapo. Na hii imeenda hivyo hivyo. Kokote Mungu anatoa maelekezo anawapa wanaume, kwa sababu wao wamebeba maono ya vizazi huko mbele. Mwanaume ambaye hajajiunganisha na Kristo, kwa mujibu wa hapa, inawezekana bado mwanaume vizuri. Wanaume sio misuli na push up na sauti nzito. Wanaume sio nguvu za kufanya vitu. Wanaume ni kujiunganisha na kichwa, kupata mrengo, kupata maono. Kwa sababu neno kichwa hapo lina maana kiongozi. Lina maana kiongozi. Wapendwa, amina. Jukumu la pili la mwanaume. Mwanaume anapokea rasilimali kutoka kwa Bwana, resources. Cha kwanza anapokea vision, anapokea maono na maelekezo yake. Lakini cha pili anapokea rasilimali. Na rasilimali hizi ni pamoja na rasilimali watu na rasilimali vitu. Both human resources and material resources. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 tumeona Mungu anamfanyia mwanadamu msaidizi. Mwanadamu anayefanyiwa msaidizi ni mwanadamu ambaye tayari ameshapewa maelekezo, tayari ameshapewa cha kufanya, tayari ana vision. Mwanaume ambaye hana vision hastahili hata kuwa na msaidizi. Na changamoto nyingine ambayo imetokea, utakuta wanaume wengi wapo hawajajiunganisha na Kristo, alafu wao wanajitafutia wasaidizi. Wanawake wamepewa neema kubwa sana na Mungu. Neema kubwa sana ya kusaidia, ya kushauri, ya kuboresha, ya kuendeleza, ya kuumba vitu mpaka vinatokea. Mwanamke akikuta mwanaume asiyejiungamanisha na Kristo, zile zile nguvu zake nyingi alizonazo za kuweza kumsaidia na kumvusha na kumuinua, nguvu hizo hizo zitatumika kumbomoa atoke nje zaidi ya kusudi la Mungu. Na ungekuwa unaniita mimi kwa ushauri, Kama hujaoa ningekwambia, kama huna vision, kama huna maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako, usihangaike kusumbua wadada wa watu. Hawa wameumbwa kuja kwa mtu mwenye vision, maelekezo. Wameumbwa kwa ajili hiyo ya kumsaidia mtu mwenye maono, maono yake yatimie, maelekezo yake yatimie. Kwa hiyo ni human resource namba moja. Na pia katika kukaa kwenu Bwana atawajalia watoto, human resource inazidi kuongezeka. Mwanaume anaiconvert ile resource kutekeleza yale maono aliyepewa na Bwana. Jamani, amina. Ni mwanaume ndio anaye mtafsiri mwanamke kulingana na maono aliyopewa. Jamani, mmenisikia hapo nilichosema? Ni mwanaume ndio aliyepewa kumtafsiri mwanamke kulingana na maono aliyopewa. In fact, sio tu mwanamke, kutafsiri kila kitu, kila rasilimali kulingana na maono aliyopewa. Na utaona Adamu kwa mara ya kwanza Mungu anamleta mwanamke mbele yake, ndio anamtafsiri. Anasema sasa wewe ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Jamani, amina. Mwanaume ndio anayetafsiri. Ukiona wadada wamechanganyikiwa huko ni kwa sababu hawajapata mwanaume ambaye anawatafsiri. Wanaume ambao hawajajiungamanisha na Kristo hawana tafsiri sahihi ya mwanamke. Wengi wanamuona mwanamke kama ni slave, ni mtumwa. Hiyo ni tafsiri mbaya ya mwanamke. Wengi wanamuona mwanamke kama ni punching bag, kitu cha kufanyia mazoezi na kutunishia misuli, kujaribishia nguvu zake. Hiyo ni tafsiri mbaya ya mwanamke. Na wadada, mimi ni washauri, usithubutu kujiungamanisha na mwanaume ambaye si mwanaume. Mwanaume halisi kichwa chake ni nani? Ni Kristo. Mwanaume mwenye Kristo atakuwa na tafsiri sahihi kulingana na maelekezo aliyopewa, kulingana na vision aliyopewa, maono aliyopewa. Jukumu lingine la mwanaume, pamoja na kutafsiri na kuzipokea rasilimali, pamoja na kuzipokea na kuzitafsiri rasilimali alizopewa na Bwana, mwanaume anaiamuru nyumba yake. He commands his house. Anaiamuru nyumba yake. Anaitafsiria nyumba yake maelekezo aliyopewa na Mungu. Anawapa wale watoto kusudi la wao kuishi. Anampa mke wake kusudi la kuishi na kumsaidia. Kwa mwanadamu, mwanaume ndio anayeiamuru familia, ndio anayeipa familia kusudi, ndio anayeitafsiri familia kama rasilimali, watu na vitu. Neno lililotumika la Kiingereza ni household. Anone. Cha kwanza, mwanaume ndio anayewasaidia watoto kumtii Mungu au kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Tunajua tumeumbwa tofauti kibiolojia kati ya mwanaume na mwanamke, si ndio? Mnaona mwanaume ni tofauti na mwanamke, si ndio? Mwanaume sura yake ni ngumu kidogo, ngozi yake ni ngumu kidogo, ana manywele fulani hivi, Sauti yake ni kubwa, ni nzito, ana utisho fulani ambao katoto haka kadogo kanapozaliwa duniani kanamkuta baba alafu kanamkuta na mama. Mama ni soft fulani hivi, anawakilisha ule upande mzuri wa Mungu wa rehema na neema, si ndio? Upande ule wa rehema na neema. Mtoto akimwangalia baba anaona utisho, anaona mamlaka ya Mungu. Akilisikia lile sauti lizito la baba anatiishwa kuwa chini ya mamlaka. Na mfumo ambao Mungu ameuweka wa kibibilia sio mfumo ambao hata yeye mwenyewe hajaufanya. Wangapi wanajua kwamba Mungu ni baba? Na wangapi wanajua kwamba Mungu ametufundisha malezi kabisa kabisa? Ametufundisha, alimlea mwanaye akiwa hapa duniani. Na Yesu akawa anasema kabisa, kwa kuwa mwana anafanya kile anachomuona baba akifanya nini? Akifanya. Kwa hiyo mwanaume anamsaidia mtoto kufanya, kwa sababu mfumo wa Mungu umekaa kwamba mwanaume ndo anayeiamuru familia, ndo anayeamuru watoto wamche Bwana kwa jinsi alivyo na kwa neno la Mungu na maono ya Mungu alionayo, anaiamuru familia yake. Yesu anasema mwana hatendi neno lolote isipokuwa lile analoona Baba anafanya. Lakini pia Yesu huyo huyo anasema kwa kuwa Baba anampenda mwana, anamuonyesha yote anayoyafanya. Yesu amekuja duniani, vision ya ulimwengu Mungu kama Baba amemtafsiria, ameiweka moyoni mwake. Na Biblia inasema sheria zangu, amri zangu nitaziweka kwenye mioyo yao. Muulize mwenzako, wewe uliye kwenye ndoa, baba, unaweka amri za Bwana kwenye mioyo ya watoto? Kwa Yesu alilelewa na baba, hakuwa yatima hapa duniani. Alikuwa karibu sana na baba yake. Alijifunza vingi kwa baba yake. Hata nyewe wengine wote mseme chochote juu yake, lakini tafsiri ambayo baba yake ameshamtafsiria. Si mnakumbuka kuna saa baba alimtafsiri mwanae, asema huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Nyinyi mseme yoyote, mseme huyu ni seremala, huyu ni mwizi wa mbao, mseme yote ambayo mnaweza mkasema. Yeye tafsiri ya baba yake ilikuwa inamvusha kwenye vipindi vingine vyote alivyokuwa anakutana navyo kama mtoto. Wa baba ndio wanawapa watoto tafsiri. Kwa hiyo wanawatiisha, wanawaweka watoto chini ya mamlaka. Na utafiti unaonyesha kwamba familia ambazo baba hayupo, watoto wananyimwa hiyo fursa. Naposema baba hayupo, anaweza akawa hayupo kimwili kwamba amefariki, anaweza akawa hayupo kwamba ameachana na mama, anaweza akawa hayupo kwamba yupo lakini hayupo kwenye nafasi yake. Mungu alipokuwa anamuuliza Adamu upo wapi, si kwa sababu Adamu hakwepo, ni kwa sababu Adamu hakwepo kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amemweka. Na baba asipokuwa kwenye nafasi, familia inaparaganyika. Ni mpaka baba arudi kwenye nafasi yake. Mungu atusaidie sana. Mbaba mwanaume ndo anayewapa watoto tumaini, a sense of hope. Ni jukumu. Kwa pale tunaposema Abraham, Mungu anamwamini kwamba ataiamuru familia yake, ni pamoja na kuwapa watoto tumaini la baadaye, kwa sababu yeye ndo amebeba maono. Saa nyingine maono ambayo baba anapewa yanaweza yasiwe clear, yanaweza yasiwe yametafsirika vizuri hata kwake, lakini kwa kuwa ameshaonyeshwa mbele, hata kama sasa hivi tunalala na njaa, lakini baba anajua familia ina, amepewa kuyatafsiri hayo maono kwa watoto na kuwapa watoto na familia tumaini hata katika vipindi vigumu. Na familia zenye baba aliyekaa kwenye nafasi yake, hata wakiwa kwenye vipindi vigumu wanatumaini. Kwa nini? Kwa sababu baba amewaonyesha wanakoenda. Biblia inasema Mungu Baba alimpa mwanae maono, alimuonyesha utukufu ujao. Isaya 53 inasema Yesu akiangalia utukufu ujao pamoja na mateso yote aliyokuwa anapitia, alitiwa nguvu, alipata tumaini, kwa sababu baba alimuonyesha huku ndiko tunakoenda. Muulize mwenzako, hii ngoja niache, hii ngoja nisiseme, umuulize, mkaushie. Lakini mwanaume ndo anayeipa familia tumaini, kwa sababu ndo anajua tunaenda wapi. Na usisubiri mwanaume familia iteseke pasipo tumaini. Maana kuna wanaume wanapewa maono wanakaa nayo. Unaona watu wote wanahangaika nyumbani, watoto wanahangaika, wamama wanahangaika, kwa sababu baba hajaipa tafsiri familia, hajawaambia watoto wanaenda wapi. Lakini pia kuiamuru familia ni pamoja na kuifanya familia ijisikie salama. Mwanaume anafanya nyumba yake ijisikie salama hata katika vipindi vigumu. Na kwenye mioyo ya watoto, watoto wameaminishwa na Mungu kwamba baba ndio kila kitu. Si watoto ndio wanasema nitakusemea kwa baba, eh? Wameaminishwa kabisa kwamba baba ni kila kitu. Kwa hiyo anapopita kwenye matatizo, mwanaume anaangaliwa awe na majibu ya matatizo au neno la tumaini kuwafanya wajisikie salama. Amen. Jukumu lingine la nne sasa, hilo lilikuwa la tatu, kuiamuru familia, na hivyo ni vipengele vya jukumu la tatu. Jukumu la nne, mwanaume ni kuhani wa familia yake. Kuhani ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Ni mtu anayesimama kati ya Mungu kama mpatanishi na wanadamu. Na mwanaume Mungu alimuumba akamwekea ukuhani wa familia asimame. Kuhani Adamu ndio aliyetakiwa atubu kwa ajili ya familia, lakini kipimo kizuri kwamba hakuwa kwenye nafasi yake. Badala ya kutubu kwa ajili ya familia kama kuhani, alilaumu na kumfanya mwenzake aonekane ndio chanzo cha matatizo. Mimi nikuhakikishie mbaba na nikutie moyo sana, familia inapoenda vibaya, wewe ndio chanzo. Wala usilaumu mtu, wala usilaumu mke wako, wala usilaumu watoto, ni wewe. Na hata Mungu anapokuja, wala hata walaumu watu, wala hata laumu mke wako, wala hata laumu watoto, atakulaumu wewe mwanaume. Na tunajua kipindi shetani anaongea na Hawa, Adamu alikuwepo? Sijui alikuwa wapi.